Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Karibu sana kwenye programu nzuri ambayo Mungu ametupa nafasi ya kuweza kuwa mimi na wewe kwenye runinga yako ama kwenye mitandao ya kijamii wakati huu. Karibu sana. Jina langu naitwa Pastor Alex wa huduma ya Christ Image Ministry Tanzania, Dar es Salaam. Huduma yetu iko Kinyerezi na tumemuona Mungu sana akiwafungua watu na akiwasaidia watu na kuwatoa kwenye vifungo mbalimbali. Karibu sana, ungana na sisi wakati huu. Hatuko kwenye mtandao tu wa kijamii, lakini tupo live, tuko moja kwa moja mimi na wewe. Fanya kama mimi niko hapo na kuombea, fanya kama mimi niko hapo naongea na wewe, na Mungu anazungumza na wewe. Na ufahamu anasema sisi tunaongozwa na Roho wa Mungu. Wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo usione kama tu kwamba tunazungumza, ufahamu ya kwamba Mungu amekujilia leo ili kuzungumza na wewe. Siku ya leo nimekuandalia somo zuri sana, ninasema usiogope, amini tu. Usiogope, amini tu. Na ukifungua kitabu kile cha, kama una Biblia yako, una karatasi, una chochote, una peni, unaweza kuandika haya mafundisho ambayo nafundisha hapa. Tusome kitabu cha Marko sura ile ya 5. Tutasoma habari ya mwanamke mmoja ambaye yeye, tutasoma habari ya ndugu mmoja ambaye anaitwa Yairo. Lakini Yairo anapoenda kumweleza Yesu habari fulani ya mwanae, anakutana na mwanamke mwingine. Ni habari ndefu sana, kwa sababu ya muda nitaielezea, alafu wewe utasoma kwenye sura ya 5 kitabu cha Marko kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 43. Ni mistari mingi sana, lakini kwa sababu ya muda nitazungumza tu kwa uchache na kwa ufupi sana. Kuna ndugu mmoja anaitwa Yairo. Yairo alikuwa na mtoto wake wa kike ambaye alikuwa anaumwa sana. Anaumwa sana. Sasa ametoka huko alikotoka, amesikia habari za Yesu kwamba Yesu anaweza akamfungua na kumponya binti yake. Na akatoka hapo akaenda kwa Yesu. Wakati Yesu amekutana na Yairo, amekutana na Yairo, sasa inabidi aende kwenda kumtibu binti yake ama kumponya binti yake alipokuwa anaumwa nyumbani kwake. Njiani akakutana na mama mwanamke mmoja ambaye yeye alikuwa na tatizo la kutokwa damu kwa miaka mingi. Sasa mwanamke huyu akamsimamisha Yairo. Unapokuwa unamhitaji Yesu, pengine uko kitandani umeumwa kwa muda mrefu sana, na umekuwa na mateso hayo kwa muda mrefu sana, na umekuwa ukimuomba sana Mungu, na pengine umekata tamaa, unadhani kwamba mbona nimemuomba Mungu muda mrefu, na mbona kama watu wengine ambao wameomba siku mbili tatu, mbona wanapona? Manake Yairo angeweza kuwaza hivi, mbona mimi naondoka na Yesu kwenda akamponya binti yangu, alafu njiani tunakutana na mwanamke mwingine ambaye ameniblock. Unaona kama Yesu hajakujibu wewe, lakini mbona tena kuna mtu mwingine anaingilia katikati ya muujiza wako? Mbona kuna mtu mwingine anakuchelewesha? Mbona kama maombi yako yanachelewa kujibiwa wakati ulianza we kuomba? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu badala ya kwenda kwa Yairo akaanza kumshughulikia yule mama ambaye anaumwa kwa miaka mingi, zaidi ya miaka 12 anavuja damu. Yairo akawa ametulia. Tunajaribu kupata tu picha ndogo kwamba Yairo yeye alikuwa anawaza nini? Huyu mwanamke kwa nini amekaa namna hii hapa, anazuia muujiza wangu? Binti yangu si anaweza akafa? Si anaweza akafa? Kwa kulikuwa na ndani yake kuna vita vinaendelea kwamba sasa huyu binti anazuia muujiza wangu. Ndugu yangu, Yesu akamponya yule binti, akamponya yule mwanamke. Wakati anamalizia malizia kumfungua mwanamke, akaja mtu kutoka nyumbani kwa Yairo akamwambia Yairo, usimsumbue mwalimu kwa sababu binti yako amekufa. Na ndivyo ilivyo. Unakaa na jirani yako, unakaa na mtoto wako, pengine hajaokoka kama wewe, unakaa na mtu mwingine ambaye pengine hana imani kama ya kwako, unakaa na mtu ambaye ana imani kama mke wa Ayubu. Wakati Ayubu anapitia kwenye matatizo makubwa sana, akamwambia si mkufuru tu Mungu ukafe, kwa nini unateseka? Kwa anakuambia, anakueleza kwamba sikiliza bwana, jambo lako umeumwa kwa muda mrefu, hautaweza kupona. Labda ni kansa, labda ni ukimwi, labda ni shida yoyote ile ambayo unaona haiwezekani, na daktari amekuambia kwamba utakufa, kwa hakika utakufa. Labda ni tumbo la uzazi, wamekuambia hauwezi kuzaa tena. Ndivyo Yairo alivyoambiwa. Aliambiwa, sikiliza Yairo, usimsumbue mwalimu, binti yako amekufa. Ninaamini ya kwamba Yairo aliposikia ya kwamba binti yake amekufa. Wewe unajua ya kwamba baba huwa anakaa na mabinti zake, mama huwa anakaa na wanawe wa kiume. Kwa obvious moyoni mwake alijisikia kukata tamaa sana. Sikiliza, Yesu alichomwambia, alimwambia jambo la ajabu sana. Akamwambia usiogope Yairo, akasema amini tu. Akasema amini tu. Kitu gani Yesu alikuwa anazungumza? Anasema sikiliza, hiyo taarifa unayopewa ukiamini utaondoa muujiza wako. Kumbuka kuna mahali Yesu alikwenda kwenye kijiji chao hakufanya miujiza mingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakumwamini. Ndugu yangu, maandiko yanasema kwenye kitabu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza, anasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Jambo la kwanza, imani ni lazima uwe na uhakika, uwe na uhakika ya mambo ambayo unatarajia. Manake hayako sasa hivi, lakini unatarajia siku za usoni kwamba yatatokea. Alafu anasema ni bayana, maana yake ni mambo ambayo ingawaje yako siku za usoni, lakini unayaona kwa udhahiri. Anasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa macho huyaoni, kwa macho ya mwili huyaoni, lakini kwa macho ya nyama yanaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amini tu, usiogope. Yesu akamwambia Yairo, usiogope, amini tu. Na mimi nakwambia, pengine umelala kitandani ninavyoongea na wewe, pengine ninavyozungumza na wewe, bosi wako amekwambia ya kwamba unafukuzwa kazi. Pengine ninavyoongea na wewe sasa hivi umeshafukuzwa kazi na barua unayo mkononi, unayo mkononi. Wamesha kuandikia termination letter. Pengine ninavyoongea na wewe sasa hivi ulikuwa ndio umetoka kwa daktari wako amekwambia hutaishi tena, tengeneza mambo ya nyumba yako. Ndugu yangu, nina ujumbe wakati huu, ujumbe wa imani kwako ya kwamba usiogope, amini tu. Sikiliza, Yesu alikuwa anamwambia Yairo, anamwambia endelea kuwa na uhakika wa mambo unayotarajia, kwa sababu ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Endelea kuyaona. Namna ulivyotoka huko nyumbani kwenu, ulikuwa unaona binti yako ni mgonjwa, ulikuwa hujamuona akiwa amekufa. Endelea kuamini kwamba ni mgonjwa, lakini umekuja kwangu mimi kwamba nakwenda kumponya. Endelea kuamini kwamba Yesu yupo, mimi Yesu nipo, nakwenda kumponya. Sikiliza, maneno yale yalipoingia ndani ya Yairo yakatengeneza kitu kipya, yakatengeneza imani. Maandiko yanasema kwenye Yohana 3:6 mstari 63, anasema maneno yangu ni roho tena ni uzima. Maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Yale maneno ya Yesu yakaingia kwa Yesu kama roho, yakatengeneza uzima. Wakaondoka wakaenda kwa Yairo. Sikiliza, walipofika kwa Yairo walikuta makelele mengi ya msiba. Watu walikuwa wanaomboleza, wakina mama walikuwa wanalia, walikuwa wanalia. Sikiliza, Yesu alipofika pale akasema binti hakufa ila amelala. Maandiko anasema wakamcheka sana, wakamcheka sana. Kama ambavyo watu wengine ninavyozungumza na wewe, ama watumishi walizungumza na wewe, au ulipoambia kwamba siku moja sitakufa bali nitaishi, niasimulie matendo makuu ya Bwana, kama ambavyo Daudi alizungumza katika Zaburi ya 118 mstari 17, watu wamekucheka sana. Ulipoambia kwamba sikiliza, ni kweli sina kizazi lakini nitazaa, walikucheka sana. Hata Sara angalau watu walikuwa wanamcheka, na yeye mwenyewe alijicheka, akacheka. Pengine unajidharau, unaona kabisa kwamba haitawezekana. Pengine hivi ninavyoongea mwili wako unatoa harufu na watu wanakunyanyapaa, wanakucheka, wanasema utaolewa. Niko hapa kukwambia kwamba utaolewa tena na hiyo hali itakwisha kabisa. Umelala kitandani, utainuka tena katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanazungumza kwenye kitabu cha Ayubu sura ile ya 7 mstari wa 14, anasema kwa maana liko tumaini kwa mti ya kwamba ukikatwa utachipuka tena. Na mimi nakwambia utainuka tena, utachipuka tena. Anasema wala majani yake wala mizizi yake haitanyauka, haitakoma. Yesu aliposikia makelele ya wale watu wanasema huyu mtu anaongea kitu gani, wakaanza kumcheka. Yesu akawatoa watu baadhi yao, akasema nyinyi kina fulani na fulani na fulani bakini nje. Akaingia na wanafunzi wake watatu, akaingia na Yohana, akaingia na Petro, akaingia na mwanafunzi wake mwingine. Wakaingia ndani. Kwa nini aliwatoa watu wengine nje? Sikiliza, kuna watu wengine kwenye safari yako hutaki kwenda nao. Wanaweza kuzuia imani yako, wanaweza kuzuia maono yako. Yesu alijua kuna baadhi ya watu angeingia nao kule ndani wangezuia uponyaji kwa sababu ya kutokuwa na imani kwao. Kumbuka, ukikosa imani uponyaji hauwezekani. Uponyaji unakwenda na imani yako. Yesu akaingia pale ndani akasema, binti, Nakuamuru inuka. Hakusema binti fufuka. Kwenye macho ya Yesu alikuwa haoni mtu ambaye alikuwa amekufa, alikuwa anaona mtu ambaye alikuwa amelala. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanamke akainuka, binti wa miaka 12, akasema mpeni binti chakula. Sikiliza, pengine hujawahi kula, leo hii unainuka na utakula. Nilikuwa na mahali fulani Dareda, mtu mmoja alikuwa amerogwa, yeye walikuwa wamemtengeneza kwa namna ambayo hawezi kula nyama. Kuna mtu mmoja alimwangalia akiwa anakula, alipomwangalia macho yake, kuna uchawi wa kutumia macho, sawa, mionzi ya macho. Alipomtazama, alipomwangalia, ile hamu ya kula ikaisha, akajikuta kama anatafuna mawe. Tangu siku hiyo alikuwa hawezi kula nyama yoyote, ikiwemo nyama ya mbuzi. Na watu wa kule hawawezi kuishi bila kula mbuzi. Tulipoenda ananieleza sasa, mtumishi wa Mungu, nasikia hali hii, siwezi kula nyama, siala nyama kwa miaka 17. Nikasema sikiliza, sio kwamba nakuombea, nilisema chukueni mbuzi, mchinjeni mbuzi, baada ya hapo muokeni vizuri, leo utakula. Mbuzi akachinjwa. Kila mmoja anashangaa, anasema inawezekana namna gani? Mtumishi unaongea kweli? Nikasema sio kwamba naongea tu kweli, kwa sababu Kristo mwenyewe ni kweli. Yule mbuzi alipotengenezwa, huyu bwana akala, akala na ikawa ni uponyaji wake. Ninakwambia hapo ulipo leo hii unainuka. Wewe uliyepooza leo hii unainuka. Wewe ambaye ni mgonjwa, una ukimwi, una maradhi mbalimbali, nakwambia kwamba nakueleza hivi, baada ya hapa kwa ujasiri nenda kapime. Wewe ambaye huna mfuko wa uzazi, huna mtoto, leo hii nenda kapime, utaona kuna kitu Yesu amefanya. Yetu kama huduma, na mimi kama mchungaji, kama pastor, nitafurahi sana kuona unakuwa na kuongezeka kihuduma. Watu wengi wanatafuta tu maombezi, lakini kiu yetu sisi ambayo Mungu amenipa ni kuona watu wanabadilishwa kutoka kuwa raia kuwa wanajeshi wa Kristo. Kumbuka, wanajeshi au serikali nyingi zinawabadilisha raia kuwa wanajeshi. Wanajeshi ni raia waliobadilishwa kwa sababu ya mafunzo maalum. Na sisi huduma yetu ni kutaka kumbadilisha mtu kuwa mshirika wa kawaida, lakini kuwa katika sura ya Kristo. Ndio maana tumeita Image of Christ au Christ Image. Kwa hiyo njoo kanisani kwetu, tunapatikana Kinyerezi. Kama unatokea hapa mjini Dar es Salaam, unaweza ukapanda magari ya Gongo la Mboto ama ukatoka Ubungo, lakini hakikisha umefika Kinyerezi kwenye shule ya nursery inaitwa Good Faith Nursery School. Haleluya. Kwa ukitoka Gongo la Mboto, kwa wale wanaenda Gongo la Mboto, kituo cha mwisho kabla hujafika Gongo la Mboto kinaitwa Kituo Kipya. Unachukua bajaji, unashuka mpaka kituo kinaitwa Madiba. Kama utakuwa unatokea Ubungo ama Mbezi ama sehemu nyingine yoyote, ukafika Kinyerezi mwisho, utapanda bodaboda ama bajaji, utafika mpaka kituo kinaitwa Madiba, utakutana na shule ya Nursery School ambayo inaitwa Good Faith Nursery School. Karibu sana, ujumuike nasi. Tungetamani kuona unaishi maisha ya haki na utakatifu na hatimaye unakwenda mbinguni. Sio tu uombewe, maana hata Lazaro aliombewa akafufuka, lakini Lazaro alikufa, lakini yuko mbinguni. Kwa hiyo sio tu kwamba uombewe na kurudia kwenye mambo yako ya zamani, lakini njoo ukutane na Yesu. Tumeona Mungu akiwafungua watu wengi, tumeona Mungu akiwasaidia watu wengi, tumeona Mungu akiokoa nafsi za watu, tumeona watu wengi ambao walikuwa hawawezi kabisa, waliokata tamaa, Mungu akiwafungua na kurejesha tumaini jipya. Njoo ujifunze, njoo ukue kiroho. Karibu sana, na tunakupenda sana na tunakuombea. Mawasiliano zaidi ili kutupata, unaweza kunipigia mimi moja kwa moja kwa namba yangu na nitapokea wakati wowote, masaa 24 nitakuhudumia. Unaweza kunipata kwa namba ya Tigo ni 0677888476. Lakini pia kwa namba ya Airtel ni 0786665553. Unaweza kutupata pia kwenye social media. Kwenye YouTube unatupata kwa Pastor Alex Official. Kwenye Instagram unatupata kwa Pastor Alex, na kwenye Facebook unatupata kwa jina la huduma la Christ Image. Mungu akubariki sana. Hakikisha unaangalia na unabarikiwa.
Tena dhambi tena bila hata kuogopa. Unadhani